Unajua, unaweza ukaja kwa na hilo wanapenda wake zetu walione kwetu. Unaweza ukaja kwa unaishi na mke, mahuduma makubwa manani, tunakata kesi nyingi. Unamkuta mume ana panic kabisa, pumzi inamtoka, napa kitu naemea shekhi, na magharama makubwa nyumbani, hivi unaweza ukaamini gharama zangu mwisho wa mwezi zimefikia kadha, lakini sioni kwake nani huyu mwizi wa fadhila huyu. Unatazama unaona huyu baba masikini amegeuza manyama, masamaki, manguo na hivyo, anasahau kuwa kuna kitu kinakosa masikini. Nafika namuona kaka kichwani mwake kuna buji iliungua kimapenzi, maana haifanyi kazi, haina kazi. Kuna kitu kinakosa. Kaka, unaweza ukamnyima mke hayo manozi, manyama, manguo, mavipodozi, mavitu gani, lakini kuna kitu anakipata kwako kikawa ni badala ya hivyo vyote na kinashinda kila kitu. Ndio ile nimesema kaka, mudahaba katika kila kitu, kumpa kitu mudahaba, kunani nani mudahaba, maki kutania tania utoto na nini hivyo ndani ya nyumba inashinda kila kitu. Mfano, siku moja wewe fikiria hilo, yuko uani alafu umetoka safari labda jana, leo asubuhi sasa unamwita Mama Fatu, njoo njoo wangu njoo. Mama Fatu anakuja, piga pale, haya kaa. Hivi unajua Mama Fatu, kuna zawadi niliona jana siwezi kuikupa, sasa nataka kuikupa. Kweli mume wangu? Kweli. Zaidi ya zile leo, ndio. Hiyo niliona nikupe kwenye wakati mwafaka kabisa. Halafu unajua hiyo zawadi imo mkononi hapo. Imo mkononi hapo. Mkononi hapo imo humu mkononi. Halafu unaweza ukaniambia iko sehemu gani? Hebu kwanza fanya kwanza nane hivyo. Iko sehemu gani? Piga kona. Anagonga kushoto hapa. Iko hapa. Hapana, hapana. Mbona umejishusha sana? Mkono wa kushoto niweke zawadi yako. Kana Rasulullahi yuajibuhu tayamun, Mtume wa Mungu alikuwa anapendezwa sana na kuanza mkono wa kulia. Wakeze wanasema katika vitu vyote vizuri anavyovipenda, fi tarajulihi, kutana kwake nywele, anaanza kulia sallallahu alaihi wasallam. Lakini vichafu, kukema kamasi, kufanya hivi, mkono wa soto. Siwezi kuweka mkono wa soto, wewe una nafasi kubwa ndani ya kifua chako, ipo hapa. Lakini sasa niambie iko wapi? Kwanza nimeagiza message kwa hiyo. Iko hii zawadi ni zawadi gani unajua? Hapo. Hapo mimi nadhani mkufu. Hapana. Hereni. Hapana. Nini? Hata kwenda hapana, hapana. Hapana, hapana. Sasa nataka kufungua, umeshindwa eh? Lakini nipe nchi tena, usinipe za kidunia dunia hizi zimechafuka. Nipe aina ya pepo katika zile aina za pepo. Nakupa Firdausi, masha Allah. Mungu atukusanyishe na wewe Firdaus. Sasa ni zawadi. Mimi sikuona zawadi zaidi ya hiyo. Kubwa sana. Shinda madhahabu, shinda hivi, umekwenda mbali sana. Lakini sasa na zawadi. Na naondoka na kwenda kazini eh? Zawadi tutaonana inshallah. Unaondoka. Anafungua mkono unamwekea. Alafu anaona kakijikaratasi kazuri kamechorwa vizuri mashallah, halafu kameandikwa shairi nzuri na mwisho kakamalizia I love you. Oh, unakwenda kazini. Kaka, amini siku hiyo labda watu wa uani wakapata dhoruba ya kukosa kula saa 6. Atabaki ndani na ile zawadi yake makiana. Saa zote ameiweka kwenye kifua chake. Mimi sina dhahabu. Kinyume na kumletea dhahabu, vijinguo, sijui vyakula, mazingira mazito sana na mabovu sana. Tayarisha mazingira ili zawadi yako ipate nini? Ipate njia ya kwenda vizuri. Kitu kadogo tu ambako labda hakana gharama yote, lakini kameingiza ujumbe mzito sana. Kamemroga kwa kiasi kikubwa sana. Anabaki siku hiyo nzito sana, nzito sana. Kwa hiyo ni mambo, maisha ya ujumba wa ndoa hayaendi na ni staili fulani mtu anazichukua na nyumba yake inaboreka na nafika nyumba inapigiwa mifano mizuri sana.